Haleluya, watu wa Mungu, nimshukuru Mungu kipekee kwa muda huu ambao nitaenda kuyanena maneno haya kwa uchache, ambapo nikifahamu kuna wawili watatu ambao wataweza kusaidika, lakini pia wanaweza wakapata ufahamu mpya wa nini wafanye, wapi washikilie ili waweze kusonga mbele, ili kuyafikia yale mabadiliko ambayo wameyakusudia. Na kwa mwanzo kabisa nikasome kitabu cha Luka 18 na ule mstari wa kwanza ambao nasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa, pasipo kuona shaka ya kuendelea kudumu katika mfumo huo wa kuomba. Na kwa haraka kabisa, nini nimejaribu kutaka kukiongelea siku ya leo ni kwamba miongoni mwa changamoto ambazo zinawakatisha tamaa watu wanaofunga na kuomba kwa kusudi la kutamani ama kulipata badiliko kwenye maisha yao, miongoni mwa sababu ambazo zinawafanya hawa watu wakate tamaa na kushindwa kuendelea kufunga na kuomba ni kwamba kwa kadiri mtu huyu anapojiingiza kwenye kufunga na kuomba, ndipo zile tabia ama vile vitu ambavyo amekusudia kwenye maisha yake habadilike, vinakuwa vinakuja kwa spidi, kwa nguvu kubwa, kwa namna kwamba tofauti na vile ambavyo akikaa hivi hivi pasipo kuomba anaweza akawa anajihisi ama anaona. Sasa hiyo ni miongoni mwa sababu kubwa ya waombaji, na nimesema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe mimi ni miongoni mwa watu ambao wamesha kujichua kujizinga. Sasa nakumbuka wakati ninaweka jitihada mwanzoni ya kutaka hii kitu initoke, hii kitu ifutike ndani ya ufahamu wangu, ni miongoni mwa siku ambazo nilikuwa napata shida sana, sababu kwa kadiri ninavyoomba, ninavyofunga, ndo kama tatizo ninalichimbua sasa, ninalichimbua kwa kiasi kwamba linakuja kwa kasi na spidi kubwa. Sasa wengi wanakata tamaa katika nyakati hizi, kwa sababu wanapoendelea kufunga na kuomba wanaona mbona sasa kama hiki kitu ndo ninapochukua hatua za kutaka kukipinga, kuhakikisha kinaniondoka, ndo kinakuja kwa kasi. Sasa hapa pana mambo mawili ambayo unatakiwa uyatambue. Moja, shetani hawezi kumruhusu mateka wake, hawezi kuruhusu mateka wake amponyoke kirahisi. Kwa hiyo atatumia nguvu kubwa kwa namna yoyote ili wewe ukate tamaa, uendelee kuwa mateka wake, aendelee kukufinya na kukuumiza kwa siku nyingi, kwa sababu anajua utapopata ufumbuzi juu ya tatizo lako itakuwa ni rahisi wewe kuwapa njia watu wengine ili na wao wavutwe watoke kwenye uteka ule wa shetani ambao amewakamata. Lakini jambo la pili, maombi yenyewe na mifungo yenyewe yana kazi ya kulizumu, kulikuza tatizo lako ili likuonyeshe ukubwa wa makosa yako. Na ndio maana unapofunga na kuomba utashangaa makosa yako unayaona kwa uzito na ukubwa sahihi, ili uweze kushughulika nao sawasawa na ukubwa wa yale makosa. Sasa kwa nyakati hizi lazima uwe makini na kufahamu kwamba ninapoona hali hizi sitakiwi kuacha, imetupasa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa, pasipo kuacha. Linapokuja ili wazo, yanapokuja yale zile tabia ambazo wewe umekusudia kwa msaada wa maombi na kufunga uondoe ama zikuondoke. Sasa zinapoonekana zinakuja kwa spidi kubwa, kwa kasi kubwa, hizo ndizo nyakati za kuhakikisha wewe kwamba unazidi kuongeza nguvu, unazidi kuongeza moto ili hizo tabia ziweze kuondoka, kwa sababu kama unafanya kitu alafu hakina dalili ya matokeo, manake hakuna unachokifanya. Sasa ile misukumo, ule udhaifu ambao unainuka tena ni dalili unachokifanya kinazaa matokeo, na ndio maana una ushawishi na nguvu kubwa ya kuinuka vile vitu ambavyo umekusudia kuviondoa. Sasa nyakati kama hizi hakikisha haukati tamaa, unaendelea kufanya zaidi na zaidi. Lakini pia mbali na kufunga na kuomba, kuna kitu kingine cha muhimu ambacho unatakiwa uwekeze nguvu kubwa, maana kwa hiki ndicho ambacho pia kitakusaidia uweze kusababisha hayo mawazo, uweze kusababisha hizo tabia zimezwe na ziondoshwe. Ni kusomea hapa katika kitabu cha Methali sura ya 8 na ule mstari wa 13. Nasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. 14 anasema, shauri ni langu na maarifa yaliyo Sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Tunakuja ibadani kufanya ibada, mbali na kufunga na kuomba, tunakuja kupata ufahamu, kwa sababu ufahamu wenyewe ndio nguvu. Wakati unavyokuwa na ufahamu mwingi sahihi, ndio nguvu ya kuweza kuumeza uovu. Uovu unakosa nguvu kwa sababu ya ufahamu ambao unakuwa uko nao. Kwa ule ufahamu ndio ambao linapokuja wazo ovu, wazo chafu la kutaka kushawishi urudi tena kufanya ule uovu, uchafu, udhaifu wako wa kwanza, ule ufahamu wa kimungu ulio ndani yako unakukumbusha, unakuwezesha na umejenga ngome ndani yako kwamba hiki siko, hiki siko. Kwa hiyo lile wazo chafu linakosa nguvu, linafyonzwa kwa sababu ya ile nguvu ya ufahamu ambao umeipata kwenye maneno ya Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nikutie moyo na nikwambie, endelea kukaza, kukaza, kukaza na kudumu kuomba na kufunga mpaka upate matokeo. Sababu yote ambayo inaweza ikainuka inayokusababisha uishie katikati, pingana nayo, kwa sababu ukiacha hautapata matokeo, lakini pia utazidi kuendelea kukaa kwenye vifungo na kuteseka kwa siku nyingi. Kwa uchache wa maneno haya, neema ya Mungu, msaada wa Mungu uwe tena juu yako tena na tena, katika jina la Yesu, ukuwezeshe kupiga hatua, lakini kutoka katika namna yote ambayo imekuzuia ama imekukamata na inakufanya usiishi kwa amani, usiendelee vizuri katika wokovu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.